Leo hii tumekuja kwenu kuja kuwatembelea na kuja kuwapeni maziwa katika kuadhimisha wiki ya lishe kitaifa ambayo inafanyika katika manispaa yetu ya Tabora. Manispaa ya wapi? Tabora. Kwa hiyo katika wadhamini wakubwa ambao wametusaidia safari hii katika kufanikisha maadhimisho yetu ni kampuni ya Asas kutoka Iringa. Kutoka Iringa. Kampuni ya nini? Sasa kampuni ya Asas wamejitolea kuwapa maziwa watoto wangu wote nyie hapo 1400 wote, kila mmoja atapata maziwa. Kwa hiyo na nyie mkishakunywa haya maziwa muende nyumbani muambie wazazi wenu haya maziwa ametuletea mkuu wa mkoa, amemtuma mkuu wa wilaya, lakini waliotuletea maziwa ni kampuni ya Asas. Na wewe akikwambia baba kanunue maziwa, anamwambia mimi nataka maziwa ya Asas. Unataka maziwa ya Asas? Maziwa matamu yale aliyokatuletea mkuu wa wilaya, yale aliyokatuletea mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ndugu yangu Mohamed, mimi nakushukuru sana, na tuko na mheshimiwa diwani hapa, ndugu yangu Kesi. Kwa hiyo tutaendelea kuienzi kampuni ya Asas, na sisi tutaendelea kuwahimiza watoto wetu wenye maziwa, na maziwa ni muhimu sana, maziwa ni tiba. Kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ameniagiza hapa kuja kugawa haya maziwa katika shule zangu hizi tulizozitenga na tulizokubaliana, tunashukuru sana na kufikishia salamu Asas makao makuu. Tunashukuru kwa msaada wenu na mchango wenu mkubwa katika kufanikisha wiki yetu ya lishe kitaifa.
Kwa majina naitwa Shaban Rashidi Segea, nasoma shule ya msingi Town School. Namshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kutuletea maziwa ya Asas, na pia tunaomba tungeletewa haya maziwa kila mara ili tupate afya na akili.
Tunashukuru sana mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutuletea zawadi ya maziwa. Tunasema asante sana. Mkuu wa wilaya, zawadi yenu tunashukuru sana, tumeipokea kwa moyo mkunjufu.
Naitwa Mwalimu Mugisha Kashonda, mkuu wa shule ya Tabora Viziwi. Kwa kweli nianze na shukrani kwa Asas, lakini pia kwa mkoa kwa maana ya upendeleo waliotuonyesha. Ni shule nyingi ambazo zipo mkoani na ziko wilayani, lakini kwa kipekee wameona watoto wetu wenye mahitaji maalum, hususan viziwi ambao tunadili nao sisi, waje watupatie maziwa kwa ajili ya lishe bora.
Shukrani sana.
Asante sana.